Tungejua ya ndani wote tungepotea. La hisia halifichiki, likitokea lolote basi limetokea.
Mwali, mwanangu Mwali. Ni uchafu gani tena huu jamani Mwali? Eh? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Nina moyo, nina moyo, sio jiwe, sio jiwe, ninaumia.
Ah, hapana, hapana Mwali, huwezi kufanya vitu kama hivi mwanangu. Hao ndio hizo video ziko kwenye simu. Eh? Ah, hapana, hapana. Mwali unanikosea.
Nina moyo, moyo, sio jiwe, naumia.
Mwali unanikosea mwanangu, unanikosea. Yes, hello. Hello. Nakusikia, habari. Naongea na nani kwanza? Ah, 17. Sawa. Siko vizuri sana. Hebu ongea nikusikie. Unasema? Hospitali? Hospitali gani? Yaani imekuwaje? Yaani sijaelewa. Hebu jaribu kunielewesha vizuri. Mbona kama mambo yananiandama sana? Hilo ni nini tena unaniambia? Oh, Mama Mwali, mke wangu mimi. Ah,
Tungejua ya ndani wote tungepotea.
Mama Mwali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Mwali.
La hisia halifichiki,
Halo.
likitokea lolote basi limetokea.
Samahani. Nakuja sasa hivi hapo. Wapi? Okay, ngoja kidogo, ngoja.
Nina moyo, nina moyo, sio jiwe, sio jiwe, ninaumia. Nina moyo, moyo, sio
Okoye, Okoye, where are you going, my friend?
Bro, this is my country.
jiwe,
I know you know that this is my country. I have a lot of places to go. So I'm going. Bro, let me go, bro.
No, Okoye, you're my brother. Make a mistake is a part of our life, Okoye. Let us start a new life, Okoye.
Bro, that is not real because I've already messed it up. So I don't have a second chance. I don't want it, bro. Let me go.
Okoye, I forgive you. Let's start a new life now.
No, bro.
No, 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 Okoye. Okoye, let's go. Okoye, let's go, my friend.
I'm not comfortable, bro.
Let's go, my friend.
Ni kweli. Ni kweli, lakini nimeumia sana. Nimeumia kiasi ambacho kwenye maisha yangu sijawahi kuumia hivi. Toka nikiwa mdogo nimezaliwa napata akili zangu timamu. Sijawahi kuhisi kudhalilika kama nilivyodhalilika safari hii. Unajua, wao wanaona fahari kumdhalilisha binti wa Aweso. Lakini kikawaida unapomdhalilisha binti ya Aweso, umemdhalilisha Aweso. Wananidhalilisha mimi. Ile video inanidhalilisha mimi. Amini nawaambieni. Lakini wao wanachukulia kawaida. Sasa kuna kitu kimoja cha msingi sana niwaambie. Mimi sitomwacha hata mtu mmoja kati yao aliyesababisha haya yanaendelea. Nitaanza na yule aliyerekodi video hii na hao wanaoisambaza. Mmoja baada ya mwingine nitahakikisha namfanya pigo kubwa kuliko hao wanaolipiga kwangu. Nawaambia ni ukweli, namwapia Mola wangu alioniumba. Kitovu changu kimezikwa Kimang'a Pangani. Sitoacha.
Samahani sana mzee wangu kama nitakuwa nimekukosea, lakini Mimi nina fikra tofauti na hapo ulipokuwepo wewe. Mimi nafikiri hizi video tungempa Big Josh. Kwa sasa yupo nchini. Mwanzo alitoka alikuwa South Africa. Lakini kwa haina mziki wa Mwali tukipita humo humo, yani ingemtangaza kwa kiasi fulani kulingana na matukio yote ambayo yameweza kufanyika mle. Hii ni kwa ajili ya kutaka kumpandisha ili azidi kwenda juu zaidi.
Nilimwambia wazi tena hadharani jinsi mapenzi yalivyoniumiza mimi, akaniambia nisiwaze, atarudisha amani, nitasahau nilipoumizwa zamani, kwa kuwa nilimwomba Mungu nahisi amejibu dua, kwa kunifuta machungu, ndio huyu ameshakuwa. Alijivika ngozi ya kondoo, kumbe chatu mimi nishajua, hata miezi haijapita na yeye ashamchukua. Wale wale wale, kumbe ndo wale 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 wale, kumbe ndo wale wale.
Sikia duda hiyo.
My G, that is a big sound.
Yeah.
Okoye, I want you to do something good in this beat.
Yeah, verse.
Yeah, something, verse, one verse, one verse.
Yeah. Yeah, bro, you know this song is one of the
You know, naomba you know mimi ndo sitaki. Ongea Kiswahili hapo, kachapa vesi lako, tuondoke. Silete janja janja nyingi bwana, mambo gani haya?
Poa poa.
Go and kill, go and kill.
Eh? Ingia uchape sasa tuondoke.
Da.
Unajua umeongea kitu kigeni kidogo. Unajua mimi siamini katika njia zenu ambazo nyinyi mnazitumia katika kutafuta huo ustaa. Kinachoniuma ni namna ambayo watu wanalichukulia hili swala, lakini huenda ni makosa yangu. Ni makosa yangu kwa sababu nilichelewa kumsapoti mwanangu wakati naanza kuona hizi harakati zake. Labda kama ningemsapoti mapema binti yangu asingepitia hiki anachokipitia sasa. Asingepitia. Mimi ningetoa fedha mapema, ningeona binti yangu, labda watu wasingecheza na mwili wa mtoto wangu kama karatasi. Wanachana,
Kwa sasa usijilaumu. Yaani tusiangalie kuhusu kujilaumu ulikosea wapi, uliteleza wapi. Cha msingi ni kumwangalia mtoto wako. Situation yake ilivyo kwa sasa, mtafutie wana saikolojia tofauti tofauti waweze kumbadilisha, asije akafanya maamuzi magumu baadaye ukaja ukajuta mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi kwanza tumwangalie mtoto kwanza.
Ni a good idea. Umezungumza kitu kizuri sana. Huu sio wakati wa kujilaumu mzee Aweso. Ni wakati wa kuangalia tunafanyeje ili kuweza kufika mbali kwenye kile kitu ambacho tayari tulikuwa tumekianzisha.
Sawa. Ila kuna kitu hamjui. Naishi maisha magumu sana humu ndani. Unajua tunashindwa kuonana uso kwa uso mimi na mwanangu sasa hivi. Akiingia ndani mimi nageukia huku, akigeukia huku, hatuwezi hata kuangaliana. Hatuwezi hata kutazamana usoni kutokana na haya mazingira. Unadhani tunaishi vipi hivi?
Mzee Aweso, mimi naona hamna haja tena ya ni hivyo hivyo kama alivyosema mdogo wangu hapa.
Ni kuwa makini naye.
Basi naomba mnisaidie sana kwenye hili. Mnisaidie sana kuhusiana na mtoto wangu. Anapitia wakati mgumu sana mwali. Anapitia wakati mgumu sana mwali.
Mzee, basi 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 basi.
Ni kama maajabu ameniacha nishike adabu, amejua kuchezea roho, hazikuwa za kitoto zile show, sio kwa kuniposti vile
Na kuniweka front kwenye DP zake huko status na kunitambulisha kwa mashosti zake. Ndiyo maana moyo wangu uliniuma, Nilimwomba Mungu nikahisi amejibu dua, akunipoza machungu, ndo huyu amekuwa mjuaji, tena amekuwa wa uchungu, nikinena kidogo nfokea, wasamaki moyo wangu na majini ndo naniondoa, ndo wale shit, wale wale.
Nono,
Abe.
nashukuru sana. Unanifanya naenda kuona mwangaza wa kipaji changu kupitia hawa Nigeria.
Sio wa Nigeria, ni Mnigeria. Mbongo mmoja, Nigeria mmoja, sawa?
Sawa, lakini nishazoea kuwaita wa Nigeria kwa sababu niliwafahamu wakiwa kama wa Nigeria. Lakini pia nakuomba unisamehe, nimekuwa mkosefu sana kwako. Haukuwahi kunichukia, haukuwahi kuacha kunisapoti. Mwenyezi Mungu akujalie moyo wa upendo, wa huruma na unyenyekevu kama huo, leo na hata kesho, ikawe baraka kwa kizazi chako. Kama nitatoboa leo kimziki, na na uhakika nitatoboa, basi wewe sitoacha kukutaja, upo nyuma kwenye mafanikio yangu. Asante sana mamangu.
Amin.
Nono, nikuombe kitu.
Kuna muda una mawazo, kuna muda unakosa amani, kuna muda unaumwa, kuna muda unakosa raha, unajiuliza unakosea wapi, hata upaoni yanayokumiza yanakupa nafasi,
Omba, kwani kuna shida?